Sisi tunaitwa Waluhya. Raila ni Mjaluo, akikuja hapa aombe kura yake, asije hapa kutuambia nani atatawala. Watu waheshimu. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Mimi siwezi kwenda kwa Wajaluo niambie Wajaluo mimi nataka huyu. Ajiheshimu, ataharibu kura yake. Na mimi sisukumwi na mwanaume kama mimi, ajue namna hiyo. Akuje hapa aombe kura yake, aende. Tumembeba miaka hii yote, tumekubali hatutawacha aanguke, lakini akiendelea na hiyo tabia ya kufuata ujinga ya Oparanya na Elsie kukuja kutuambia vile sisi jamii ya Waluhya inatakikana tutawalwe, atajua hao wamama walitubeba miezi 9. Munye mumbe zingulu nyanza banya kwa sasa bakhweshima. Khwitsa ano khukhubolera khulwa kenyekhana khumenye, shimwakhwibula? Shimwakhwibula? Ajifunze adabu. Awache Waluhya wachague viongozi yao. Jambo la pili, nataka Oparanya na wengine washike adabu. Kama hao ni vibaraka wa kabila zingine, waendelee kuwa vibaraka za kabila zingine. Wasitumiwe na kabila zingine kuja kutukana viongozi Waluhya kwa shamba ya Waluhya. Wajifunze tabia. Mudavadi ni mwana Muluhya. Wetangula ni mwana Muluhya. Kibunguji ni mwana Muluhya. Yanali mubo akhubolere kakirikali. Niyenya khwiyanzitsa khu Raila ahenze bucheri bundi. Akhacheriza khwiyanzitsa khu Raila khunyekanya bami Baluhya tawe. Inze shili khulola Uhuru natsa Ibusebe, anyekanye bami Basebe shikira bali mubiama bindi. Shili khulolakhu Raila natsa Ibujaluo, anyekanye bami Bajaluo shikira bali mu independent no biama bindi. Shili khulolakhu Ruto natsa iwabo, anyekanye Bakalenjin shikira bali mubiama bindi. Gideon ali Mukanu. Khutse bana Baluhya khurumikhirwa na bandu birwanyi, khuli tsisimbwa, khusemasema, nikhunyekanya bami Baluhya. Bahenze injira yindi. Inzu yumuluhya bachie heshima. Hiyo heshima lazima irudi. Hatutakubali hiyo. Mimi nimekataa, sitakubali na hatutakubali. Mumbulira bulayi? Mumbulira bulayi? Mumbulira bulayi? Sisi tumebeba Raila miaka hii yote, hatutaki kumwangusha na hatumpitishi kwa sababu tunampenda, ni kwa sababu tumechoka kupigia Kikuyu na Kalenjin. Si tunajua Raila si mtu mzuri, lakini yeye kwa sababu ni kabila yengine ndio tumekubali tumpigie kura, sio ati atatusaidia. Uridhana bulayi? Mumbulira bulayi? Miaka 60 tumetawaliwa na Kikuyu, Kalenjin, Kikuyu, Kalenjin. Mimi nilifikiri utawala itakuja kwa Waluhya wakati huu, na nikasema sitaki hata kutafuta kiti. Mimi nataka kufanya campaign Waluhya tuchukue utawala wa taifa la Kenya. Lakini ndugu zangu wakafanya ile walifanya. Na ndio tumesema wacha tupatie Raila, ijulikane Mluhya atakuwa, Mturkana atakuwa, Mudigo atakuwa, Mkamba atakuwa. Kabila zote za Kenya hii ziwe na nafasi ya kutawala nchi yetu ya Kenya, sio kabila mbili peke yake. Tumesikizana? Hiyo ndio sababu peke yake, si ati Raila atatufanyia chochote. Hakuna kile atatufanyia. Ile tunataka aheshimu kaunti yetu, aheshimu jamii ya Mulembe, tutampatia kura ya bure. Ati wanakuja wanasema, "Oh, nyinyi tulimpatia deputy prime minister." Weya. Kura ya Waluhya ndio imefikisha Raila mahali amefika. Na aheshimu hiyo kura.
Yeye hakufanya Musalia deputy prime minister. Watu wa Musalia ndio, kura za Waluhya ndio zilimfanya prime minister, na aheshimu kura hiyo. Tunampigia kura, sio ni mtu mzuri. Hata saa ile tulimfanya prime minister, hatuwezi kusema tulipata hii. Tunampigia kwa sababu tumechoka na Kikuyu na Kalenjin. Hiyo tu.